Yote na yote ni matokeo ya mchezo tu, lazima ukubali tu. Ukiweza kufanya makosa lazima uadhibiwe. Unaona?
Lakini kwa ukiwa kama kapteni, labda wewe ulivyoona mapungufu yalikuwa wapi? Ni kwa upande wa wachezaji ama ni kwa upande wa walimu?
Mapungufu yaliyokuwepo ni kwa sisi wenyewe wachezaji tu ndani tulipokuwa tuna play. Unaona? Ukiangalia kiufundi timu kipindi cha kwanza tunaruhusu goli mbili, ni namna ya mawasiliano baina ya kutokea nyuma na katikati, ndio changamoto ilipokuja kuwa. Kipindi cha pili tunakuja tunaanza kutafuta kwamba tuweze kuequalize. Tunafanyaje? Tunaruhusu tena goli la tatu, bado makosa yanakuwa ni yale yale. Goli lingine tunakuja kufungwa tena, bado inatokea makosa yanakuwa ni yale yale. Unaona changamoto inayokuja kutokea mpaka tunapoteza game ya leo, marking na mawasiliano baina ya pande zote, kutoka katikati, kutoka nyuma, kwa kuna changamoto hapo.
Labda unawaeleza nini ama unawaahidi nini mashabiki wa Tandika United?
Mashabiki wa Tandika United wasiweze kufa moyo, waendelee kusapoti tu. Haya ni matokeo ya mpira tu, popote panapoweza kutembea tu lazima ukubali tu kwamba kuna kufunga, kuna na kufungwa na kutoa sare, na hii ilikuwa ni fainali, lazima mshindi apatikane tu, na ukilegeza lazima ufanye, lazima